Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Anayekuja hapa tunategemea mambo yafuatayo, na haya ni muhimu sana. Moja, tunategemea baada ya kuanza kazi kwa mkandarasi huyu, vijana wetu watapata ajira. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, tuna umoja wa mafundi ambao uko hapa, ambao na wao walitamani kupewa kazi ndogo ndogo kwenye mradi huu ambao unaendelea. Lakini la tatu, kuna wakina mama waponda kokoto, wanauza kokoto, na penyewe Mheshimiwa Waziri, tungetamani sana mradi huu uweze kuwagusa wananchi wa jimbo la Msalala. Lakini nitumie rai hii pia kuwaomba wananchi wote wa jimbo la Msalala, hasa vijana wenzangu, tujitokeze kwenda kushiriki kwenye mradi huu utakapoanza. Tusisubiri kulalamika, si ndio jamani? Fursa imekuja, sasa tuifate fursa ili tuweze kunufaika na kujitengenezea ajira kwenye maeneo hayo.
Mtendaji mkuu wa TANROADS, najua tumejipanga vizuri miradi hii, na umesikia kilio cha wananchi, wangetamani tumalize kabla ya muda. Sasa lazima ulete project engineer ambaye atakuwa anamsimamia mkandarasi vizuri. Lakini vile vile tumuombe mkandarasi aishi vizuri na jamii na jamii iishi vizuri na mkandarasi. Ndugu wananchi, niwaombe sana, mpeni ushirikiano mkandarasi. Amekuja kwa ajili ya faida yetu ya kutujengea barabara kiwango cha lami ambayo mmekuwa mkisubiri kwa muda mrefu. Nitasikitika sana nikisikia matukio ambayo si ya kistaarabu. Naomba ndugu wananchi wote tuendelee kumpa ushirikiano mkandarasi kwa sababu anafanya jambo hili kwa manufaa yetu. Lakini pia nimtake mkandarasi kwenye upande wa CSR, hebu angalia namna ya kusaidia jamii ambazo ziko katika mradi huu. Na mtendaji mkuu nimeshawaelekeza kwamba miradi yote mipya, japokuwa CSR haziko kwa mujibu wa sheria, lakini katika mahusiano mazuri ya wakandarasi pamoja na TANROADS tuweke utaratibu wa makandarasi kuwa wanasaidia jamii kwenye maeneo ambapo wanajenga mabarabara. Sasa hata hapa Kahama Kakola, CCEC najua ni mkandarasi mkubwa, ningependa kusikia katika mradi huu atasaidiaje jamii hii ambayo imepokea mradi. Vijana wa maeneo haya, wakina mama kwenye biashara ndogo ndogo, mamalishe, ndiyo faida za mradi. Hizi bilioni 101.2 ni mabilioni mengi ndugu zangu. Kwa kadri itakavyowezekana basi yabaki hapa hapa Kakola na maeneo ya jirani, vijiji kuanzia kule Kahama mpaka hapa Kakola. Mradi mkandarasi atakapokuwa anajenga barabara, kama kuna wakandarasi wadogo wadogo mnawapa vipande, shughulikia hapa, shughulikia hapa. Hayo ni mambo mazuri ambayo tungependa kuyaona katika huu mradi. Bilioni 101 zinakuja kwenye wilaya yenu, kwenye halmashauri yenu. Wapo vijana hapa, wapo akina mama katika vikundi vyao. Mkandarasi ana orodha ya vitu ambavyo atahitaji, makubwa, vidogo vidogo. Mkikaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkandarasi akaitwa, kuna vitu ambavyo wanaweza wakafanya chini ya uratibu mzuri. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi ulisimamie hili, na TANROADS mnaweza mkawasaidia. Ndio mambo yenyewe ya local content tunayoyajadili. Kakola oye!
Naitwa Mgisha Atibesigwa. Kwa kweli tulikuwa na shauku kubwa ya kusubiria utengenezaji wa hii barabara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na waziri ila na mbunge wetu.
Wakati msanii Angel Nice anaendelea,
Kutoka hapa Kakola. Kwa kweli huu mradi tumeshukuru sana, hasa sisi bodaboda. Tulikuwa tunatumia muda mwingi kutoka hapa kwenda Kahama. Tunajivunia kuwa na huu mradi kwa kweli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Bashungwa. Asanteni sana.
Matiti, nashukuru sana kwa ujio huu wa barabara, kwa sababu ni shida sana kutoka hapa kwenda Kahama, matuta mengi, magari yanaharibika, ajali zinatokea nyingi, lakini kwa hili tutakuwa tunaokoa maisha ya watu wengi sana.
kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Hebu tuendelee wakati tunaagana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Twende kazi. Wakati huo tunawashukuru sana. Tusimame sasa tuagane na Mheshimiwa Waziri huku tukipigia makofi.